Mama nifungulie, ametoka mbali. Mama nifungulie, akoko. Mama nifungulie, ametoka mbali. Mama.
Mazoezi yetu ya leo lengo lake kubwa ni kuwakusanya vijana hao kwenye makundi mbalimbali ya hamasa, kwenye makundi mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi ambayo yamo ndani na nje ya jimbo letu, kuhakikisha vijana hawa wanakaa pamoja, wanafanya mazoezi ya pamoja, wanaongeza umoja, mshikamano na mahusiano yao ili kuweza kujipanga kwa uchaguzi unaokuja kwa 2025. CCM oyee! Hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi 2025 tukiwa kwenye makundi makundi. Ni lazima sisi tuwe wamoja. Vijana wa Chama cha Mapinduzi lazima tuwe kitu kimoja, tuwe na mshikamano, tuwe na ushirikiano. Na mazoezi haya lengo lake kubwa ni hilo, kuweka umoja, mshikamano na ushirikiano wa vijana wote wa jimbo la Wawi na nje ya jimbo letu.
Ndugu zangu, mazoezi ni afya, na kama tutatengeneza utaratibu au utamaduni, nilijaribu kumweleza kidogo Mheshimiwa Mwakilishi kwamba angalau kwa mwezi tutenge siku moja kama hivi, Mheshimiwa Mwakilishi au viongozi wengine kwenye majimbo waweze kutuandalia utamaduni kama huu, angalau na sisi tulio na vitumbo viweze kutoka. Vitumbo oye! Kwa sababu ya majukumu ya chama na serikali tulionayo, tunashindwa kufanya mazoezi ya kila siku, lakini tukiweza kutengeneza utamaduni kama huu kwa mwezi, tunaweza tukatengeneza ile afya ambayo iko bora. Sisi kwenye wilaya ndio wasimamizi wa ilani hiyo, lakini kwenye wilaya ndio wasimamizi wa siasa. Haya yote mlioyafanya yanaonyesha dhahiri kwamba chama chetu cha Mapinduzi kiko imara na kimejidhatiti katika kufanya shughuli zake mbalimbali. CCM oye!
Mambo yote haya ni kukuunga mkono kutokana na kazi zako zile ambazo unazoenda kuzifanya. Kiukweli sisi vijana tunajivunia uwepo wako sana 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 sana, na ndio maana tunakuunga mkono katika kila shughuli. Sisi jimbo la Wawi tuseme kwamba tuko pamoja na nyinyi, tutaendelea kushirikishana.